Kaamua kwamba adhuhuri ya leo mume wangu nataka tukaswali pamoja msikitini, alfajiri ya leo mume wangu tutakwenda pamoja msikitini, au akakutaka idhni, upo safari, mume, swala fulani ya faradhi nitaenda kuswalia msikitini, kwa sababu asli ya swala ya mwanamke ni kuswalia nyumbani na asli ya swala ya mwanamume ni kuswalia msikitini. Sasa mwanamke akitaka kutoka anaomba idhni, kama vile vile katika saumu ya mwezi wa Ramadhani mwanamke haombi idhni kwa sababu ni faradhi, lakini saumu yoyote ya sunna mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kufunga mpaka amtake idhni mume wake, ikiwa ni saumu ya Arafa, ikiwa ni saumu ya Ashura, ikiwa ni saumu ya Ijumaa tatu, ikiwa ni saumu ya Alhamisi, ikiwa ni saumu za Bedha, ikiwa ni saumu lillahi taala. Si sheria kwa mwanamke wa Kiislamu kufunga hali ya kuwa mume wake yupo bila kumtaka idhni. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man kharaja min baitihi, yeyote atakayetoka nyumbani kwake, mutatahiran, ametawadha akiwa nyumbani, kajisafisha akiwa nyumbani, anatembea kutoka nyumbani kuelekea msikitini akiwa na udhu, ila salati maktuba, anatoka nyumbani anaelekea msikitini kwenda kuswali swala ya faradhi. Fa ajruhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayetawadhia nyumbani kisha akajielekeza msikitini, yupo na udhu, anakwenda kuswali swala ya faradhi, fa ajruhu, malipo yake kaajri lhaji lmuhrim. Ya subhanallah, anapata malipo sawasawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija. Allahu akbar, Allahu akbar! Angalia hizi fadhila ndugu zangu katika imani, kipengele cha kutawadhia nyumbani. Na kuna baadhi ya Waislamu alhamdulillah, yani wanajitahidi, hawezi akatoka nyumbani kabla ya kutawadha, ila nadra kutawadhia msikitini, na ametoka nyumbani kisha jitoharisha kila kitu. Na kuna wale ambao ni kinyume chake, hata kama anakaa jirani na msikiti, yeye na msikiti ni pua na mdomo, na nyumbani kwake au nyumbani kwao kuna maji, anaacha ya nyumbani anakuja kutawadha ya msikitini. Sio haramu. Yule anayenunua maji atapata fadhila zake, lakini wewe ambaye unatawadhia msikitini, mengi yanakupita ya kheri, na laiti ungelikuwa unafahamu usingelikubali kuwa unakwenda kutawadhia msikitini hali ya kuwa uwezekano wa kutawadhia nyumbani upo. Na ndiyo Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhuma, sehemu palikuwa pakitokea msiba, anakwenda msibani, anaswalia maiti, Akimaliza kuswalia maiti anarudi nyumbani. Mara chache anaenda buskini, anaenda makaburini kuzika. Ikamfikia hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu wardah, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeswalia maiti anapata thawabu sawasawa na qiratu. Qiratu moja ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi, na yule atakayekwenda kuzika anapata thawabu sawasawa na qiratu nyingine, thawabu sawasawa na mlima wa Uhudi. Kwa maana kitendo cha kuswalia maiti na kwenda kuzika unapata thawabu sawasawa na milima miwili ya Uhudi. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposikia haya maneno, alikuwa na mawe mkononi mwake, akawa anayadondosha chini huku anayaokota. Akaona ya kwamba hiki kitendo ni kidogo, mbona thawabu zake ni nyingi. Akatuma ujumbe kwa mama Aisha radhiallahu anha, je, haya maneno anayosema Aba Huraira ni sahihi aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Ujumbe unatoka kwa mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba naam, sadaqa Aba Huraira, Aba Huraira amesema kweli. Maneno amemfikia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, akawa anasikitika kwamba qarariti nyingi zimetupita, qarariti nyingi zimetupita, thawabu sawasawa na milima ya Uhudi imetupita. Mara ngapi hatuendi kuzika na udhuru hatuna. Baadhi ya mambo Allah subhanahu wa ta'ala anayaweka kwa ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kutokana na umri. Umri wa ummati Muhammadi ni mdogo, ndio umma wa mwisho wenye umri mdogo. Nyumati zilizotangulia zilikuwa zinaishi umri mkubwa. Ukiangalia katika vitabu vya wanachuoni umri wa nyakati zilizotangulia unashangaa. Allah anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kuhusiana na habari za Nabii Nuhu alayhi salam ya kwamba falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum tufanu wa hum dhalimun. Nabiullahi Nuhu alayhi salam aliwalingania ummati wake miaka 950. Wanaeleza wanachuoni miaka 950 aliwalingania ummati wake kabla ya mafuriko, kabla ya gharka haijatokea. Baada ya gharka maisha yakaendelea miaka mingi, kaishi pamoja na watu wake. Katika visa vya Bani Israel, mwanamke mmoja analia kwenye kaburi kwamba mtoto wake kafariki. Anapita mmoja katika waja wema, anamuuliza yule mwanamke, kwa nini unalia kwenye kaburi? Anasema, naam, kijana wangu amefariki akiwa ni mdogo. Kwani kafariki akiwa na miaka mingapi? Anamwambia mama, anamwambia yule bwana mwema, mwanangu amefariki akiwa na umri wa miaka 300. Miaka 300 inahesabika kafa hali ya kuwa ni mdogo. Zama tulizo nazo, mtu akifikisha miaka 60, miaka 70, watu wanampigia mfano katika familia. Akifikisha 100 ndiyo kabisa ni wa kuanua na kuanika. Kama ni bibi, kama ni babu, haongei tena, hana jino hata moja. Miaka 100 Anapigiwa mfano na huenda akawa anatolewa kwenye matangazo, miaka 100 kafikia miaka 106, hana jino hata moja, sura imejikunja, nywele zote nyeupe. Ikifika asubuhi, wajukuu wanamnyanyua bibi, wanamweka nje, anapigwa na kale kajua ka asubuhi, analishwa, amerejea ila ardhalil umri, kama mtoto mdogo. Na katika dua ambazo alikuwa anaziomba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anamwambia Allah asimfikishe katika umri wa ardhali, umri wa kuwa kama mtoto. Yani inafikia hatua nzi zinakudemea, yani uwezekano wa kunyanyua mkono na kuondoa zile nzi huwezi tena, huwezi. Alikuwa anamuomba Allah asimfikishe huko. Na baadhi ya familia unasikia kwamba katika familia fulani man, kuna mzee mmoja yani kaishi miaka 106, miaka 109, ikifikia miaka 110 basi, lakini yupo hoi, hawezi akatembea, isipokuwa wachache, baadhi ya nchi, baadhi ya makabila. Unaambiwa na miaka 99 lakini bado anadunda. Hao ni wachache, lakini katika jamii ya Kiafrika wengi wanakuwa ni wandani, na akikaa hapo kwanza amekonda vibaya, yaani kama hukuangalia vizuri unaweza ukadhani ni kiloba kimewekwa tu hapo ukamkanyaga, na akiwekwa kitandani haonekani, utafikiri ni shuka limewekwa, kaisha kabisa, yani ni mifupa inakamatana na ngozi, mishipa yote yaonekana. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatukumbusha yeyote atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa ametawadha, ameshika udhu nyumbani, anaelekea msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi, fa ajruhu, malipo yake huyo, ka ajrul haji lmuhrim, anapata malipo ya yule aliyefanya ibada ya hija, amehirimia, amenuia kutekeleza ibada ya hija na akaifanya. Muhrim, amevaa ihram. Wanafahamu mahujaji yale mavazi mawili, mashuka mawili, shuka limoja la chini kama msuli na shuka lile la juu. Ndiyo mtu amefika mpakani pale, ameoga, anaweka nia ya kufanya ibada ya hija. Thawabu zinazopatikana kwa yule anayefanya ibada ya hija, Allah anampa yule aliyetawadha nyumbani na kajielekeza msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada ya faradhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi lhusna wa sifatihi lula, wale wenye tabia za kutawadhia nyumbani na kuelekea msikitini wakiwa na udhu, Allah asiwanyime malipo yao. Allah awalipe malipo aliyoyasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na wale ambao hawana tabia kama hii ya kutawadhia nyumbani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzindue tuwe na tabia kutawadhia nyumbani ili tupate fadla alizozisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Malipo makubwa.
Kutawadhia nyumbani kunachukua dakika ngapi? Utatumia maji kiasi gani? Jagi moja tu, jagi moja linatosha, au kile kikombe kikubwa cha lita 1.5 kinakutosha kutawadha. Na namna mwili wako utavyokuwa, hauwezi ukatawadha ndoo ya lita 10, utakuwa na mwili kiasi gani? Au kadumu ka lita 5 ukamalize kwenye kutawadha. Maji ni mengi hayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni fadhila kubwa. Na wewe ambaye ulikuwa na desturi ya kutawadhia nyumbani, fahamu ya kwamba upo katika kheri. Ndiyo siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu wanapewa vitabu vyao. Mtu anaangalia ndani ya kitabu chake, anaona kuna thawabu nyingi, anamwambia Allah, Allah, mimi naona thawabu za hija, sikubahatika kwenda Makka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hizi ni thawabu ambazo umepata kwa sababu ulikuwa unatawadhia nyumbani. Allahu akbar, Allahu akbar. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale wenye tabia, wale wenye desturi ya kuswali swala ya duha, swala ya duha, kwa sababu ni hadithi moja inaendelea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, waman kharaja ila tasbihi duha, na yule atakayetawadha akenda kuswali swala ya duha. Swala ya duha huenda ndani ya nyumba ni mtu mmoja ndio huwa anaswali swala ya duha, mtu mmoja tu, na huenda majumba mengi hakuna anayeswali. Majumba mengi watu hawajawahi kuswali swala ya duha, hata katika umri mara moja mtu hajawahi kuswali swala ya duha. Uchache wake ni rakaa mbili. Unaruhusiwa ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu, au ukaswali rakaa nne, au ukaswali rakaa sita, au ukaswali rakaa nane, au ukaswali rakaa 10, au ukaswali rakaa 12, au ukaendelea unaswali kadri atavyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaelezwa wanachuoni, swala ya duha idadi ya rakaa zake hazina mwisho, lakini mwanzo wake ni rakaa mbili. Ndiyo naona wale wacha Mungu wanashindana katika kutafuta thawabu. Kwa hiyo yule atakayeswali swala ya duha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, malipo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala ka ajrul mu'tamir, anapata thawabu sawasawa na yule aliyefanya ibada ya umra. Ibada ya umra ndiyo thawabu anazozipata yule anayeswali duha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam unayeswali duha, fahamu ya kwamba malipo yako ni makubwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Na wale ambao wanakuwa katika mji wa Madina, Almadinatul Munawwara, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na wakazi wa Madina au wale ambao wamefanya ziara katika mji wa Madina, Wameenda kufanya ibada ya hija, wakafanya na ziara au ibada ya umra na ziara katika mji wa Madina, katika maeneo ambayo wanafika mahujaji au wale wenye kufanya ziara. Kuna baadhi ya misikiti wanaitembelea, ukiwemo Masjidi Quba, Masjidi Qiblataini. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayekuwa katika mji wa Madina, yupo nyumbani kwake akajitoharisha, kwa maana akachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu akiwa nyumbani, kisha akatoka akenda Masjidi Quba. Akifika Masjidi Quba akaswali rakaa mbili. Zile rakaa mbili malipo yake mbele ya Allah ni sawasawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizi ni fadhila za Allah, humpa mtakaye. Lakini cha ajabu, watu wa Madina, mtu anaweza akaishi katika mji wa Madina hadi anakufa hajawahi kutawadha akiwa nyumbani, na akenda Masjidi Quba akaswali rakaa mbili mpaka anakufa. Lakini waliopo nje ya Madina wanatamani hiyo fursa. Na wanafunzi ambao wanasoma Madina, kwamba hata kwa wiki mara moja nitawadhe nikiwa chuo, nende Masjidi Quba niswali rakaa mbili, nitaraji fadhila za malipo ya umra. Ni wachache wanaofanya hayo, mpaka mtu anamaliza masomo. Jambo linaweza likawepo hapo, lakini mpaka ipatikane taufiki ya Allah kulifanyia kazi. Vile vile ibada ya hija, angalia baadhi ya nchi mbalimbali, baadhi ya watu namna wanavyojipanga. Mtu ana nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini sehemu, nchi ambayo ndani yake ibada ya hija inafanyika, Saudi Arabia, baadhi ya watu wanakufa, wanazikwa, hawajatekeleza ibada ya hija. Na yeye na kutekeleza ibada ya hija ni pua na mdomo, pua na mdomo, lakini mtu anakufa hajafanya ibada ya hija. Watoto ndio unakuta wanajichanga, wanatafuta pesa, wanamtafuta mtu, wanampa pesa awafanyie ibada ya hija mzazi wao. Ya subhanallah. Anaeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu cha Ahkamul Janaiz, Muislamu ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija, nguvu anazo, mali anazo, amani ya kutosha inapatikana, alafu hakwenda kufanya ibada ya hija, alafu watoto wakaja kumfanyia mzazi wao ibada ya hija, Allah hakubali hiyo ibada. Kwa nini? Huyo mzazi alikuwa hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamwambia nini Allah? Sababu iliyopelekea wewe mzazi kutokwenda Maka ni ipi? Msimu wa hija, baadhi ya watu ndiyo msimu wa kufanya biashara, ndiyo msimu wa kufanya biashara. Tunda linauzwa riali 1, msimu wa hija wanauza riali 3. Na ndio kama mtihani uliotokea juzi juzi, baadhi ya maeneo yaliyotokea vurugu, baadhi ya wafanyabiashara ghafla wanapandisha bei. Hii ni haramu, ni haramu, ni haramu. Yule ambaye ana chembe chembe za imani Hawezi akafanya mambo kama hayo. Mchicha unauzwa 200 bei ya kawaida, kwa sababu ya misukosuko kidogo tu ya kidunia unauza 1000, unatoka kwenye 200 hadi 1000. Ya subhanallah! Kilo ya nyama inajulikana ni 10,000, kwa sababu ya mtihani kidogo imekuwa 20,000. Baadhi ya maeneo watu wakapandisha mafuta bei, na watu wa bajaji kutoka mjini kwenda Kibirizi ni 500, ghafla imekuwa 1000. Mtu mmoja wa Dar es Salaam ananitumia meseji baada ya hii hali ambayo imejitokeza, anasema shekhe, wallahi nimeitafakari hii hali, fikra ikanipeleka siku ya Kiyama. Yaani hii hali iliyotokea, mzazi anakimbia anamuacha mtoto, mali hazina thamani, mtu anakimbia anaacha mali zake, itakuwaje siku ya Kiyama? Mtu kwanza anaokoa nafsi yake, nafsi nafsi. Baada ya muda huko ndiyo mtu anaikumbuka familia. Kwa hiyo wale waliopandisha vitu bei walete istighfar, wamwombe Allah msamaha. Wakati wa matatizo sio wakati wa kupandisha bei. Wewe ambaye upo na vyakula vya kutosha, una store, badala ya kupandisha bei, hebu punguza bei upate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuongezea, atakupa katika njia anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani unapotokea ndio utajua imani ya mtu namna ilivyo, ndio utajua tabia, akhlaq za mtu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeswali swala ya duha, fadhila zake mbele ya Allah ni sawasawa na yule aliyetekeleza ibada ya umra. Jambo la mwisho katika hii hadithi alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasalatu ala ithri salat wa salatun ala ithri salatin la laghwun bainahuma kitabun fi illiyin. Na yule atakayeswali swala baada ya swala nyingine. Umeenda msikitini magharibi, ukakaa msikitini ukasubiria swala ya isha, baina ya swala ya magharibi na baina ya swala ya isha, hapa katikati hapa, la laghwa, hukuleta mchezo. Kuna baadhi ya watu yupo msikitini ameshika simu anacheza game msikitini, la ilaha illa Allah. Unaona yupo nyuma kabisa kule au kwenye nguzo anacheza game kuanzia baada ya magharibi hadi wakati wa isha. Huyo anahesabika ameleta mchezo. Au unakuta mtu mkubwa amekaa sehemu yuko anaangalia tu katuni. Mtu mkubwa na ndevu zake unaangalia katuni. Na unakuta kuna baadhi ya watu ni wakubwa lakini wana akili za kitoto. Sasa wewe mtu mkubwa unaangalia katuni, unataraji nini? Utakuwa na akili za kikatuni katuni. Kwa yule atakayemaliza mfano swala ya magharibi akakaa hakufanya mambo ya mchezo hapa katikati mpaka wakati wa isha, akaswali isha, jina lake linaandikwa katika illiyuna, wale ambao wamefaulu.
Wale watu wa daraja la juu, fulani ibn fulani, jina lake liondoweni katika orodha ya watu wa chini, lipelekeni huko katika illiyin, daraja ya juu, jina linaandikwa pale. Kwenye kifo chako watu wanashuhudia, unapata husnul khatima. Kuna baadhi ya vifo vinatokea, wallahi unashangaa, mtu anakwambia yule aliyekuwa anamuuguza marehemu, kwa kweli alhamdulillah, nimemsikia marehemu anatamka shahada. Ukimwangalia marehemu alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Allah kampa husnul khatima. Huenda kuna siri baina ya marehemu na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobaki ni zamu yetu mimi na wewe. Je, tutapata husnul khatima? Ndio anaeleza Ibn al-Qayyim rahimahullah kuhusiana na wale waliokufa vibaya. Kuna mmoja yupo kwenye sakarati al-mauti, anaambiwa la ilaha illa Allah, fulani sema la ilaha illa Allah. Yule anasema dulluni ila suq, sema la ilaha illa Allah. Yeye anapata ujasiri wa kusema maneno, nionyesheni njia ya kwenda sokoni, nionyesheni njia ya kwenda sokoni, mpaka kifo kinamkuta, anasema hayo maneno. Yeye duniani alikuwa anaishi kwa sababu ya biashara, masala ya ibada usimwambie. Kabla ya alfajiri anawahi ziwani, vipe vya mwanzo mwanzo, alfajiri haiswali, inamkuta njiani, mpaka kwenye sakarati lmauti anafikwa na hali kama hiyo. Mama fulani sema la ilaha illa Allah, nionyesheni njia ya Katonga. Sema la ilaha illa Allah, nionyesheni njia ya shortcut ya kwenda Kibirizi, mpaka kifo kinamkuta mtu. Na mtu mwingine amemweleza Ibn al-Qayyim rahimahullah, anaambiwa aseme la ilaha illa Allah, yule bwana anasema nionyesheni njia ya kwenda chooni, iyadhan billah. Sema la ilaha illa Allah, yeye anasema nionyesheni njia ya kwenda chooni, mpaka roho yake inachomolewa, yeye anasema nionyesheni njia ya kwenda chooni. Khasara wallah. Na ndiyo baadhi ya mama zetu, baadhi ya dada zetu majumbani, muda mrefu wanaangalia picha, tamthilia hazina mwisho. Huenda unaambiwa wakati wa sakarati lmauti, sema la ilaha illa Allah, wewe unasema weka picha, weka ile picha ya jana tuione. Sema la ilaha illa Allah, weka ile picha ya jana, mpaka umauti unakufika unasema weka picha ya jana, weka picha ya jana. Man asha ala shay mata alaiha, ukiishi na tabia fulani kifo kitakukuta katika ile hali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwisho wa hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeunganisha swala baada ya swala, ameswali magharibi akakaa zake msikitini, mfano analeta nyiradi, analeta tasbihi, anasoma Qur'ani, au amepumzika zake mpaka Isha, hakuleta mchezo hapa katikati, jina lako linaandikwa katika orodha ya waja wema, katika orodha ya hali ya juu huko. Hii ni hadithi ambayo imepokea al-Imamu Abu Daudi rahimahullah katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani katika sahihi sunani ya Abi Daudi na katika sahihu targhib wa tarhib. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ya Aba Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wardah. Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini ndugu zangu katika imani kuifanyia kazi. Ni jambo ambalo limo ndani ya uwezo wetu, ni jambo ambalo limo ndani ya uwezo wetu kutawadhia majumbani. Na kama nilivyotangulia kusema, si haramu, sio haramu Muislamu kwenda kutawadhia msikitini. Na angalia siku ya Ijumaa, baadhi ya wanawake ambao wanakuja kuswalia misikitini wanatushinda fadhila wanamume wengi. Wanamume wengi tunakuja tunatawadhia misikitini, wakina mama asilimia kubwa wanatoka majumbani wamekusha tawadha, wanakuja kuswali swala ya Ijumaa, na Ijumaa ni faradhi, wanajipatia hizi fadhila kwamba wametekeleza ibada ya hija. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na sisi thawabu kama hizi zinatupita ndugu zangu wa imani. Kwa hiyo nakuhusieni mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukiwa tunaona katika dalili za Qur'ani au dalili za Sunna ambazo ni sahihi zinaelezea baadhi ya masala ambayo malipo yake ni makubwa na uwezekano wa kuyafanya mambo hayo upo, hauna udhuru. Tuwe tunajitahidi ndugu zangu wa imani kupupia mambo hayo, huenda kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tukakutana na thawabu hizo siku ya Kiyama. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.